Bwana Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallama madi wa ali akieleza akisema, taalamu wa takhallaqu, kwamba jifunzeni, lakini pia hamwezi mkapata ilmu, la msingi jipambeni na maadili yaliyokuwa mazuri. Akasema maadili yenyewe ni ilmu ya watu wema ambao ni maruhani. Maruhani kwa maana ni wale ambao waliojipinda katika masala mazuri, masala ya akhlaki kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa na sisi tunaelekezwa kwamba tujifunze, lakini pia tukitaka kupata elimu yenye tija ni lazima tujipambe kwa maadili yaliyokuwa mema. Na ndio maana katika aya nyingi ndani ya Qur'an Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaelezea hili jambo muhimu, nalo ni la maadili, pale aliposema iqra bismi rabbik, kwamba iqra kwa maana someni, kwamba kitakachosomwa hapa hakijatajwa kwa maana ni elimu yoyote ambayo ina manufaa, lakini bismi rabbika, kwa maana hiyo elimu unayoisoma ikupeleke katika maadili mema, katika akhlaki mzuri. Ndio biismi, kwa maana sisi tuwe katika chini ya mwamvuli wa utaratibu wa Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hapa ni elimu zote. Wewe ukiwa nani, ukiwa mwalimu, ukiwa nani, ukiwa daktari, ukiwa nani, lakini elimu yako hiyo iende chini ya kuangalia maadili ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayataka.